Yeza, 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 bane mambo vipi? Karibu sana kwenye iycsigntv. Jina langu ni Tomalutoni, the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor Z Therapist. Bane, leo kwenye Therapist tupo na si nimuite nani? Mama anasemaje mzee?
Fresh man.
Karibu sana. Bila shaka hii ni mara yako ya kwanza kwenye iycsigntv.
Okay.
Nataka kujua unajisikiaje kuwa hapa leo.
Najisikia vizuri. Yeah.
Uko poa kabisa. You ready?
Fresh kabisa. Yeah.
Okay, kwanza kabisa ningependa kujua, of course kila mtu amezoea kwamba mtu akiwa kwenye iycsigntv ana kipaji fulani ama kuna kitu anafanya. What do you do?
Kuwa kwenye TV sio mpaka uwe na kipaji. Sijui unanipata vizuri.
Okay.
Maarifa pia yanachangia. Yeah.
Kwa hiyo kipaji una lakini maarifa unayo.
Wewe unaonaje?
Sio ni chochote.
Vipaji vipo. Yeah.
Okay. Wewe una kipaji gani?
Ukifuatilia kwenye akaunti yangu ya SADI POWER Melody, ukiangalia utaona kipaji ambavyo ninavyo.
Okay.
Yeah.
Kwenye akaunti yako hii ni TikTok.
Yeah, ni TikTok.
Okay. So kwenye TikTok yako unaitumiaje? What do you post there? Una post vitu gani? Tunataka tujue SADI POWER ndio jina lako, right?
Yeah.
SADI POWER anafanya kitu gani?
SADI POWER ni mtu ambaye anasupport sana vipaji ambavyo vitu ambavyo vinajielewa, sio vitu vya upumbavu upumbavu. Mfano kama kwaya naweza nikapushi, unaona, mashauri na base sana kwenye masuala ya mashauri, kuwapushi wasanii ambao wanajielewa, sio ambao hawajielewi.
Okay.
Yeah.
So wewe una support vipaji na unatoa ushauri.
Yeah. Yeah. Of course.
Unawashauri watu gani? Wasanii, wanawake, vijana, wadogo, wazee? Unawashauri kina nani?
Mimi na base sana kwenye masuala ya madada na makaka zetu kuhusiana na sheria, vijana, sheria, kuheshimu sheria ya Marekani na vitu tunavyovifanya, mfano kama hizi pombe hizi.
Vijana. Ah, okay. Sheria.
Yeah.
Sheria. Wewe unaielewa sheria sana wa Marekani, eh?
Sijaelewa sheria sana Marekani, ila mara nyingi ni mtu ambaye anapenda sana kusoma kwenye mitandao kuhusiana na mambo ya sheria.
Okay.
Naielewa kidogo, sio sana.
Unafanya research.
Yeah.
Okay. What pushed you? Nini kilikupush? Kila mtu ana historia fulani iliyomsababisha kufanya kitu fulani. Je, uliwahi kupata matatizo ya legally kwamba ukashikwa, ukafungwa, kuna kitu ulivunja sheria fulani and then ukasema okay, now acha nijirudi na niwashauri wenzangu pia. Wewe ilikuwaje kwako? Uliamka tu na kusema okay, now nitakuwa mwanasheria wa vijana?
Sijawahi kushikwa na polisi na sijawahi kufungwa kabisa. Mimi sio mtu wa makesi.
Okay.
Unajua wahenga walisema ukiwa kwenye familia ambayo ina maadili lazima ufuate maadili.
Umetaja wahenga hapo.
Wahenga hao.
Familia yenye maadili, utaje maadili.
Babu zetu. Yeah. Yeah. Au nataka nikwambie maana ya maadili.
Ah, okay. Come on. Come on. Go on.
Maadili ni kitu ambacho heshima, yani namna mnavyoishi nyumbani, kuheshimiana. Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuata maadili. Nilijikuta nikibezi sana kwenye masuala ya maadili.
Na maadili.
Sasa nikaona nisiwe na kipaji peke yangu mimi, yani heshima, nikabidi nibezi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Na okay. Ah, wewe una kipaji cha heshima.
Yeah. Heshima sio kipaji. Heshima ni utu.
Na okay.
Unaona?
Okay. Kwenye kushauri wanawake.
Sio wanawake tu.
Unawashauri now unashauri vijana pia, lakini huko kwenye vijana kuna wanawake na wanaume.
Yeah.
Na unauliza kwenye upande wa wanawake.
Ndio.
Ni nini hasa ambacho unakiona wanakifanya mpaka ukasema okay, now hiki wanafanya vibaya na niwashauri hivi?
Kwa upande wa wanawake Marekani, kwanza naweza nikasema Marekani kuna wanawake ambao ni mapepe sana. Unajua kwa nini nikwambie nimesema hivi?
Mapepe.
Mapepe.
Na okay.
Nikisema mapepe na maana kutokutulia, yani. Wanafata mikumbo.
Mikumbo. Okay, neno kubwa hilo.
Yeah. Nikisema mikumbo, fulani amefanya hivi, acha na mimi nifanye hivi.
Na mimi nifanye.
Unaona? Tunasemaga ndo tunasema brand hizi. Wanajikuta mapiskali yani.
Brandies. Mapis.
Yeah.
Okay. Brandies. Piskali. Okay. So wewe mtu kutaka kuwa piskali wewe ikakukwaza. Ngoja niwashauri bwana, nataka wawe mapiskali. Ikawa hivyo tu.
Nikwambie kitu. Kwanza mimi naamini piskali ni mtu ambaye amezaa. Ndio piskali.
Piskali ni mtu ambaye amezaa.
Yeah. Kwa nini nikwambie hivyo? Hauwezi ukawa piskali haujawa na mfano wa kitu ambacho watu wanaona fulani ana kitu fulani, kitega uchumi yani.
Mkikali. Okay. Kwa hiyo mtoto ni kitega uchumi.
Mtoto ni fahari kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukiingia shortcut, hauwezi kuwa na ndoa na una mme ukae miaka na yani miaka kabisa bila kuzaa.
Ndio.
Lazima kuwe na fujo ndani wewe na mme wako. Kwa sababu ya nini?
Kuwe na fujo.
Mtoto ndio mwanga wa ndani.
Sasa leo kuna madini fujo. Okay. Umesema piskali lazima awe na mtoto.
Lazima.
Yes, na ukiolewa lazima kuwe na fujo ndani.
Yeah.
Safi sana. Okay. Nini kingine ambacho vijana madada zetu wanafanya ambacho wewe kinakukata sana?
Hapo mwanzo nimesema madada wengi sana ni mapepe.
Mikumbo.
Nikasema wanafata mkumbo. Mfano fulani amenunua nguo, acha na mimi nifanye nini? Ninunue nguo. Yaani kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii, ni post kwenye TikTok. Fulani ameolewa, acha na mimi niolewe. Unaona? Bila kufikiria na kuona mbele.
Okay.
Je, fulani ameolewa? Muda wake umefika, ndio maana ameolewa. Sasa wewe kwa sababu ya kuona umeshakaa sana nyumbani, acha na mimi niolewe.
Acha mimi niolewe. Okay.
Mwezi wa siku baada ya wiki mbili unarudi nyumbani kwenu.
Okay.
Unaona?
Safi sana.
Yeah, hiyo ni aibu kwa wazazi. Ushaweka wazazi aibu tayari.
Safi sana. Na hapo ni kwenye kufata mkumbo.
Yeah, huo ni mkumbo.
Safi sana. Nina video hapa nitakuonesha za moja ya baadhi ya madada zetu.
Okay.
Au sio?
Mama yako akikwambia dada achana na Nazda kwa sababu ni msanii, utakubali au vipi?
Siwezi kubali, jua nishampenda.
Ushampenda.
Yeah.
Wewe utakubali kuacha?
Yeah. Sisi achana na mama yangu ndio
Sio kukataa vyake kusema sipendi uolewe na Nazda.
Yaani kawaida mwanamke kupingana na wazazi wake ndio kupenda mwanaume. Mama yangu ndio atanioa, si mwanaume ndio atanioa.
Neno moja kwa Nazda.
So huyu unamwambia nini?
Mimi kwa akili yangu kwanza umemsikia cha kwanza. Amesema mama yake aweza akamuoa, mwanaume ndo atamuoa. Sasa sijui kama umeelewaje. Mimi nimesikia.
Mimi nataka nijue upande wako. Wewe ndio unatushauri mzee wangu, mshauri mwenyewe wewe, mwanasheria.
Upande wangu mimi SADI POWER Melody King TV, hapa hamna kitu.
Ah.
Ya, hamna kitu.
Okay.
Sijui umenipata vizuri. Labda unaweza ukaniuliza swali lingine, kwa nini nimesema hamna kitu?
Nijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa nini nimesema hamna kitu?
Ah.
Hivyo hapo utamwambia nini? Ana maadili gani au anaelimisha wenzake nini watoto wa kike? Mama yake ndo atamuoa, si mwanaume ndo atanioa. Je, ukimtafuta umuulize, je, huyu mwanaume amesha kuoa? Au ukimuuliza sasa hivi na wanaume wangapi?
Na okay.
Kwa sababu hii hapa ni interview, ipo kwenye mtandao wa kijamii. Na ameweka public mtandaoni.
Kila mtu anaona.
Huyu hapa ni mchumba wake.
Akasema mama yake hatamuoa.
Hawatamuoa, ina maana mwanaume ndo atamuoa. Sasa mimi nimekuuliza swali. Ukiangalia sasa hivi wapo wawili au wapo pamoja? Mimi kwa akili zangu nikifikiria wapo tena. Lakini hapa imebaki historia, watu wanaangalia miaka na miaka. Unaona? Ndio maana nimesema hamna kitu. Yeah.
Safi sana. Upande wa pili ni Nazda Boy. Huyu ni rafiki yako kabisa huyu. Wako pamoja na nani? Tonkyu. Ilisemekana sana kwamba wewe na Tonkyu mpo kwenye mahusiano. Na aliwahi kulitamka hilo mwenyewe kwamba nyinyi wawili mpo kwenye mahusiano. Na urafiki yako ndio uko na hii ndio chanzo ya ugomvi wenu kati ya rafiki wewe na Nazda?
Umeniuliza hapo eh?
Nimekuuliza, yes.
Kwanza mimi mwanamke simjui. Kwa sababu gani nimesema simjui? Ilikuwa ni sijui ni tarehe ngapi hapa, Nazda akanipigia simu akasema sijui ana muziki wake fulani anataka posti ili yani tuseme kama vile kiki hiyo tunaitumia kwa namna ya kupush vitu ambavyo tunavitumia sana kwenye mtandao wa kijamii.
Anataka kutoa Kiki.
Ya hizo kiki. Yeye ndo aliniunganisha naye. Ilikuwa kwanza ni msibani.
Okay.
Yeah. Nakumbuka ulikuwa ni msiba wa mtoto wa Bone. Ya maeneo ya kanisani hivi. Kaniunganisha pale akanipanga. Nikasema kumbe mambo yapo hivi.
Basi ndo nikamsaidia rafiki yangu. Ila kusema kwenye upande wa fujo labda tushawahi kugombana na Nasda, hiyo hapo hapana. Ila na mimi niliona kwenye mitandao mwanamke ananichafulisha, ila sikujua kama kuna kitu gani.
Kwa hiyo ilikuwa ni kiki.
Hiyo ilikuwa ni kiki na watu wengi wanajua kama ni kiki.
Kwamba mshauri wetu amehama kutoka kwenye kutushauri na wanatufanyizia makiki.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Yeah.
Ai, hapo ulikuwa bado hujawa mshauri hapo.
Nilikuwa bado sijajibezi sana kwenye masuala ya ushauri.
Ushauri.
Yeah. Bado nilikuwa nipo kwenye mambo ya usanii.
Na okay.
Yeah.
Usanii ulikuwa umetanda moto.
Yeah.
Aha.
Ganga mganga, odi odi mganga, akamroge
Tuna video hii hapa.
Mtangazaji bwana.
mganga, mganga,
Mbea.
Au
ganga mganga, odi odi mganga, akamroge mkaka,
tunashauriana.
Okay.
mganga. Takawe chizi milembe, awe chizi milembe, chizi milembe, anipende mwenyewe. Takawe chizi milembe, awe chizi milembe, chizi milembe, anipende mwenyewe. Ganga.
Hii vipi mzee wangu? Tonki hatumjui. Lakini pia Mange wa Kempo pia hatumjui, si ndio?
Tonki simjui. Mangi wa Kempo namfahamu.
Na okay.
Yeah, simjui kiundani. Amekwambia anataka uchizi Milembe. Ina maana anakwambia SADI Power uchizi Milembe.
Umroge. Au chizi Milembe arogwe.
Unataka ujue chembe chembe ya hii video kama imefanyikaje kwenye mtandao wa TikTok.
Hii sio keki na najua. Niambie ukweli.
Hiyo haiwezi kuwa kiki. Yeah. Huyu bwana ni mtu wangu wa karibu sana. Nikisema mtu wa karibu ina maana namaanisha
Mtu wa karibu.
yani kama binamu yangu tuseme.
Aha.
Yeah. Na kipindi hicho ambacho nilimfuata mimi ili kunanio video ilikuwa ni kwenye masuala ya kupush mtandao wangu wa TikTok.
Safi kabisa.
Mimi ndo nilimuomba mimi. Mimi ndo nilimuomba.
Okay.
Bwana, naomba nipushi kwa hapa ili watu wanifuatilie sana. Unajua kipindi hicho ni mtu ambaye ameshakuwa viral. Sijui labda wewe unafikiria kitu gani hapo ukiangalia.
Mimi sifikiri chochote. Nitaka tu nijue, nisikie kutoka kwako. Maana mimi naona unaambiwa unataka kurogwa mzee wangu. Lakini sifikiri chochote.
Yeah. Ila hata mabinamu nao wanarogana sometimes.
Wanarogana, eh? Aha.
Yeah.
Safi kabisa. Safi. Wewe umeoa?
Kwa upande wa hapa Marekani
Upande wa ndoa.
sijawa na ndoa kwa hapa Marekani.
Nauliza ndoa.
No, sijawa na ndoa.
Hujaoa?
Sijaoa kiufupi hapa Marekani.
Okay. Okay. Hujaoa hapa Marekani.
Yeah.
Safi kabisa. Vipi, tuna mpango wa kuoa labda, tuna mtu shemeji yetu yupo sehemu ametulia, ama inakuwaje? Ama wewe pia unaogopa 25K?
Mimi siogopi pesa.
Nasikia imekuwa 50 siku hizi.
Yaani hata ingekuwa yoyote, kama nimempenda mtoto wa kike lazima nitoe. Mimi kuwa na bezi tabia, mimi siangalii shape.
Angalia shape.
Yeah, kama wanaume wengine. Yeah.
Safi kabisa. Kwa hiyo wa shape akija tunachukua. Ah, wa tabia sio shape.
Siwezi, mimi sifuati shape mwanangu. Mimi nafuata tabia, namna ya mtu jinsi alivyo, muonekano. So yani mimi siangalii sura, naangalia tabia, matendo. Ehe, ndo ile ambayo nilisema maadili. Nadhani mwanzoni tuliongea masuala ya maadili, heshima. Mwanamke ambaye anaweza akawa kwenye familia, akaonekana kwenye familia, familia ikasema huyu hapa ni mwanamke wa fulani. Nikirudi hapo kidogo, nimeuliza masuala ya shemeji kama yupo sehemu. Alikuwepo lakini sipo naye tena. Yeah. Ndo natafuta mwingine sasa.
Au upo naye tena shemeji.
Yeah.
Safi kabisa. Umesema wewe unaangalia tabia, uangalii shape.
Yeah.
Ni tabia zipi zingine ambazo wewe una ni lazima ziwe kwa mwanamke ndio uweze kumchukua?
Oh, kidogo inaumiza kichwa hiyo.
Hivi
Nikisema tabia, mwanamke anaangaliwa tabia, asiwe na sema sema mitaani. Mke wa fulani ana tabia mbaya. Mke wa fulani anapenda chakula sana.
Okay.
Yaani unaweza ukafika kwa SADI Power, mwanamke wake anaangaliana sana kipindi mnakula.
Chakula?
Yaani wewe masuala ya umbea umbea, mwanamke yupo kwenye umbea umbea, yaani yupo yani mtaa wa pili huko wanamjua huko. Akipita yeye ni yeye tu. Hizo ni tabia ambazo zinaboa sana kwenye ndoa.
Zinaboa.
Lakini mwanamke ni yule ambaye mke wa fulani Hakuagi natoka nje. Lakini mke wa fulani anaonekana hata kwenye misiba, kwenye matatizo anafika, lakini kwenye masuala ya mazoea kuwa hafiki kabisa.
Anafika.
Hiyo ndo maarifa ya mke wa mtu. So mwanamke unaitua mbea. Eh?
Na huyo ndo mwanamke unayemtafuta wewe.
Mimi mwanamke ambaye namtafuta, simtafuti mwanamke mbea, natafuta mwanamke ambaye ana maadili mazuri, tabia nzuri, mtu ambaye anasemwa na majirani vizuri.
Safi kabisa.
Yeah.
Safi sana. Kondo Mange wa Kempo amezifiti hizo tabia.
Ah, mwanangu, huyo hapo ni binamu yangu.
Ah, kumbe binamu eti.
Yeah, huyo ni binamu. Nimesema ni binamu.
Safi sana.
Ila mabinamu wenyewe wengi wanarogana sometime. Sana amekwambia mganga hapo, mganga ataka mroge ukaka. Eh.
Safi kabisa. Hivi tukakuwekea Mange wa Kempu na Congo Queen hapa. Tunapita na nani mzee?
Kidogo inanichanganya mwanangu. Kwa sababu wote ni wakali.
Wote ni wakali.
Yeah.
Okay.
Wote ni wakali.
Unapita na wote.
Kwa namna gani sasa tuseme kimahusiano au
Kivyovyote vile ambavyo utaamua kuchukulia.
mwanangu, swali ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Yeah, swali ni ngumu, siwezi nikajibu. Kwa sababu wote nawakubali.
Na okay.
Yeah.
Kuna video hii hapa. Ya tukaisikie kwanza kidogo.
Okay. Nataka niwajibu. Kuna mtu ameniandikia kule kwenye DM
Wewe hapa ulikuja badilisha betri za fire nini? Mbona queen queen ya nini? Okay, anyways.
Unajua nyumba zinazingua sometimes.
yangu akaniuliza,
Yeah.
kwa nini unapenda.
Kiufupi hapa nini kilikuwa kinatokea? What happened? Nini ambacho hukupenda wewe kwa Rachel?
Ndio hicho ambacho tumesema maadili na heshima. Unajua hivi ni vitu ambavyo vilitrend sana Marekani mzima kufuatana na video zake ambazo video ambayo anashoot.
Ndio.
Kwanza anaenda kinyume na maadili kwa sababu tuna watoto ambao wapo kwenye mitandao kama hii hapa.
Kama hiyo hapo.
Unaona? Sasa mfano wewe una dada ndo anaangalia hivi, hajaiga sometime. Hajaiga, akiangalia siku mbili siku nne naye anaanza kupima kwenye mitandao.
Na yeye anaanza kufanya.
Kwa hiyo anaharibisha sana watoto kwenye maadili, sasa wanawake, mabinti hao. Kwa hiyo kitu ambacho mimi sikupenda kwanza ni dada yangu kiufupi, ila sio wa tumbo moja. Na kizani ukifuatilia video yangu unaweza ukaelewa ninamaanisha kitu gani.
Na okay.
Unajua dada sio mpaka uzaliwe naye. Sikupenda tabia yake, ndio maana nilipanda kwenye mtandao ni kumshauri.
Kumshauri.
Ila kuna ambao ni wapumbavu walinitukana wengi kwenye comment, wale ambao wanapenda usharati. Lakini wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu walisikitika sana kwa sababu wanampenda. Lakini wale ambao wanavipenda walivisapoti. Yeah. Yeah.
Haya bana. Hapo kwenye tabia.
Tabia hiyo.
Hizo tabia tumezipata hapa.
Zipo, unaweza ukafuatilia.
Okay.
Oh. Nilikuwa sijaona.
Talking about tabia. Sio mtu wa kujulikana julikana sana.
Yeah.
Mweupe?
Unamaanisha nini mwanangu?
Ah, nimesema mweupe.
Mwanamke hajalishi mpaka awe mweupe, hata mweusi ana tabia nzuri.
Okay.
Yeah, na akanyooka kuwa mke ndani. Akawa mke wa SADI POWER Melody.
Hapa vipi utegemee ndoa? Tegemee ndoa soon.
Mwanangu unachimbua vitu ambavyo havina umuhimu. So unamaanisha hizi video.
Aha. Yes, hizo video.
Kwanza walio wengi wanatambua huyo hapa ni mke wa Blaza. Yeah. Na kizani hata wewe ambao unaniuliza maswali unajua kama hapa ni shemeji yangu. Ila nisiongee sana, unaweza kuwa unaniuliza nisionekane mimi ndo naongea sana kama Kasuku. Yeah.
Mimi nauliza kwa mtazamo wa watu wengine, sawa? Watu wengi sana wanaangalia hizi video wanasema hamna, huu sio tena ushemeji, hapa kuna kitu. Wewe unasemaje? Unamwambia nini watu kama hao?
Mimi kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwanza hapa ndo natakiwa ni bezi sana kwa sababu watu wengi wananipiga vita hapa kwenye masuala ya mimi kuwa na shemeji yangu karibu. Kwanza huyu hapa ni shemeji, alikuwepo shemeji na ana mtoto wetu huyu. Kwa hiyo damu ipo pale, lazima niende nikaicheki, nikaangalie mazingira, mtoto anaumwa nini, unaona, niweze kusaidia kwa sababu ni damu yangu mimi. Kwa kusema ukaribu wa mimi na shemeji yangu tumezoeana.
Damu yetu.
Yeah, lakini kuhusiana na masuala ya mahusiano hapana, watu wanafikiria vibaya, ni ukaribu tu.
Yeye ana mtu wake, mimi nipo kwenye mahusiano, nilikuwepo kwenye mahusiano, sasa hivi sipo kwenye mahusiano. Ndio namtafuta mwanamke ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano.
Na okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni shemeji.
Huyu hapo ni shemeji.
Safi sana.
Unaona?
Umewahi kufikiria maybe kupunguza mazoea kufuatana na jinsi watu wanavyochukulia? Ulifikiria kufanya kitu kama hiko?
Siwezi nikapunguza mazoea kwa sababu hajanikosea, na mpaka upunguze mazoea na mtu mpaka kukosea. Sasa huyu mimi ni kama mama yangu mzazi. Kwa sababu gani? Si mke wa blaza. Tukienda kwenye upande mwingine, blaza si kama baba. Ndo namchukulia kama mama sasa.
Safi sana.
Yeah.
Unasapoti waimbaji pia, unasapoti muziki, unasapoti vitu kama hivi. Ningependa kujua top 5 ya wasanii wako wa kiume hapa Marekani.
Pamoja na sapoti sana mziki, cha kwanza mimi kuwa nafuatilia vitu ambavyo mimi mwenyewe nitapenda. Mfano nipo kwenye TikTok na check check naangalia, huyu jamaa amenifurahisha. Mtu yoyote ule mimi namsupport. Na ndio maana nikachukua TikTok yangu nikaipanga Sadi Power Melody King TV.
Safi.
Unaona? Ina maana maanisha ni TikTok ambayo inaposti vitu ambavyo vinaeleweka kwenye jamii. Sio kwa sababu kama Recho anaposti mauno yake mimi niende nikaposti. Unaona? Siwezi nikaposti.
Okay.
Yeah.
Nilitaka kujua kwa mfano ukipewa nafasi wewe ya kutoa tuzo, sawa? Namba 5 bora unaofanya vizuri hapa Marekani.
Kuna jamaa mmoja nimempost kwenye mtandao wangu wa TikTok. Okay, sijui kama unaweza ukanipa muda wa kuangalia hizo video ili niweze kufuatilia nikuonyeshe.
Hamna muda, hatuna.
Hamna muda. Kuna jamaa mmoja ameimba sijui yeye hana dawa wala sijui uchawi, sijui hiyo kwaya ushawahi kusikiliza, ni mwanakwaya.
Au ni mwanakwaya? Okay. Huyu ndo namba 1.
Huyo ndo ambao mimi namchukua namba moja kwa wasanii wa kwaya. Ndio mtu ambaye ningesema hivi tuzo zinatoka, mimi naenda kumpa tunzo yangu. Yeah. Ila sasa watu hawawezi wakamjua kwa sababu hatujamuonyesha. Unaona? Ila ukifuata video zangu mara nyingi hapo kwa chini kidogo nimeposti vitu vyake hapo. Yeah.
Okay. Namba 2.
Namba 2, sema wasanii wa kwaya wananizingua. Kuna jamaa mmoja hivi.
Yaani wewe ni kwaya tu.
Mimi sibezi sana kwenye masuala ya usanii kwa sababu tukisema yeah.
Okay. Anyways, kwa kuwa upo kwenye kwaya, ngoja nikurahisishie. Kumekuwa na utata sana siku hizi. Nani king of gospel, sawa?
Okay.
Hapa tuna watu watatu. Tuna James ya Nguvu, tuna Joshua Promise, lakini pia tuna brother nani yule? Brother Godfrey, I think.
Sielewi kwa sababu mimi nafuatilia nyimbo zao, ila kwa majina siwezi nikawafahamu.
And Joshua Promise, James ya Nguvu na brother kitu kama iko Godfrey. Wewe hapa nani king of gospel kwa upande wako?
Ila nafikiria kwa huyo hao wote ambao umewataja
Watazami.
na watazama, ila kwa ule ambao namlenga zaidi sijamsikia.
Mimi huyo simjui. Hujanifafanulia vizuri nikaweza kumjua.
Sijui unaweza ukamtafuta kwenye TikTok yangu, sipo kwenye mtandao wangu wa TikTok.
Na okay.
Unaweza ukaenda kwenye video zangu, naweza nikakuonyesha.
Ipo juu juu ama chini?
Usiende sana. Usiende sana. Okay, hapana, unaweza ukashuka tena. Okay. Nadhani ni hii hapa.
Hii dunia
Hii hapa ya hapa nimevaa singlet hapa.
ndio James ya Nguvu.
Huyu hapo ndio msanii ambaye mimi ndio king.
Ah, huyu ndio king of gospel wako.
Ndio mtu ambaye namfuatilia sana.
Ah, okay.
Yeah.
Ulikuwa unasema mwimbaji?
Wewe si unasikiliza hapo, weka sauti hapo watu wasikie. Yeah. Huyu jamaa ndio mtu ambaye namfuatiliaga sana.
Huyu anaitwa James ya Nguvu.
Okay.
Kwa huyo wewe ndio king of gospel kwako.
Ndio king kwangu mimi, hata kwa watu wote.
Ukimweka Joshua hapa, brother nini hapa, huyo ndo unayetoka naye.
Au wengine hao ni watoto bado wanajifunza.
Ah. Kwa James ya Nguvu.
Yeah. Huyu hapa ndo king.
I say.
Unaona?
Safi sana. Eh bana, sisi tulikuwa na mengi sana ya kuongea, lakini muda kidogo umetuishia.
Okay. Okay.
Sijui ulikuwa na nini cha kuwaambia watu wangu kutazama sasa hivi kupitia iycsigntv. Una nini cha kuwaambia watu?
Mimi naweza nikasema watufuatilie sana na waweze kutusapoti kwa sababu kwanza mimi nimefika hapa naona kuna raha kibao.
Ndio. Ndio.
Kuna upepo mzuri.
Pamepoa.
Yaani hakujapoa, kumechangamka.
Kupoa ndo kuchangamka kwenyewe huko.
Hiyo hapo ni kauli nyingine.
Ah, hiki ndo Kiswahili sasa.
Naweza nikasema tu watufuatilie na wazidi kutupushi zaidi.
Ni kweli.
Yeah.
Asante sana. Bwana, ulikuwa na mimi Malu, PhD the African Mufasa kwenye Therapist. Hii ni IYCsigntv. Tulikuwa na Sadi Power Melody. Asante sana kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment, share na ku like. Bwana, asante sana kwa muda wako.
Okay.
Tuko pamoja mzee.
I got you.
Asante.